Kwenye mechi zake za awali kabla mambo hayajaanza kwenda mrama, ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa, sio tu kwenye kudribble, anapiga, ana akili ya kuweza kusoma movement za wachezaji wanaomzunguka kama ni mshambuliaji ama kiungo wa jirani yake. So ni mtu ambaye anaweza kuongeza mchango mkubwa sasa, ama kwenye kufunga direct ama kwenye kuanza kuwapikia washambuliaji wa Young Africans ambao tangu msimu umeanza tumeona wamekuwa na kasi ndogo sana ya kufunga, ama aanze bwana mdogo Mzize ama aanze Kennedy the Remedy kutoka Zambia. Wote hawa wamekuwa na performance ndogo sana mbele ya lango la timu pinzani. So ujio wa mtu kama Okrah Magic kama kweli Young Africans watamleta, utaweza kabisa kusisimua eneo la ushambuliaji.
Sawa, Ali Lombano, tukusikie. Kimo cha Okrah kina, inawezekana kuna mtu anajiuliza uhalisia wa namba 9 pale ndio huyo ama kuna mwingine tena, kwa sababu Okrah anaweza kweli pale kwenye namba 9 akawa ndo kiu ya wanayanga kwenda kuziba hiyo nafasi.
Yes. Yes, binafsi sitaki kuamini kwamba Augustine Okrah anakwenda kucheza kwenye idara ya ushambuliaji kutokana na jinsi ambavyo anacheza. Kwa type ambayo anacheza Augustine Okrah kwenda kucheza kwenye eneo la pembeni, na mimi inaweza kuwa ni faida kubwa sana kwa klabu ya Yanga kutokana kwamba Yanga wamekosa mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi kutokea pembeni. Ukiangalia wachezaji ambao wanacheza kwenye idara ya pembeni, Dennis Nkane hajapata nafasi kubwa ya kucheza, mwalimu pia ameshindwa kumpa nafasi kutokana na kile ambacho anakwenda kukiproduce. Ukimwangalia Jesus Ducapel Moloko ana assist 3 mpaka hivi sasa, lakini bado hajawa kwenye ule ubora ambao yuko nao. Ukimwangalia mtu kama Farid Mussa, mwalimu pia amekuwa akimtumia kwenye maeneo mengi, bado kwenye idara ya winga upande wa kushoto au kulia bado ameshindwa kuwa bora sana. Kwa hiyo unapokuja kumleta mtu kama Augustine Okrah, maana yake ni mchezaji ambaye anaifahamu ligi ya nyumbani Tanzania. Kwenye michezo 10 ambayo alicheza kwa na Simba, alifunga mabao 4, akaassist mara moja, akawa amehusika kwenye mabao 5 kwenye michezo 10. Wastani kila baada ya michezo miwili anahusika kwenye goli moja. Na msimu huu akiwa na Beckham Chelsea tayari amehusika kwenye mabao 10 kwenye michezo 15. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho viungo wa pembeni wa Yanga wanakimisi.
Na hayo magoli bwana, hayo magoli unayosema anayafunga akiwa kama mshambuliaji wa kati
Yes. Unajua Augustine Okrah, yes, unaweza ukamtumia kama option, lakini sio uwezo kumtumia kwenye michezo.
huko anapotoka.
Labda Yanga wamecheza michezo 11 sasa hizi. Kwenye michezo 19 umtegemea kwenye eneo la ushambuliaji ni rahisi sana kuweza kumkabili mtu kama Augustine Okrah. Ukiangalia kwa jinsi Yanga ambavyo wanacheza, kwa maana Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi ni kwamba wanacheza wanapita ndani sana, wategemei cross. Ndio maana pia mchezaji kama Hafiz Konkoni bado hapati nafasi kutokana kwamba Hafiz ni mzuri kwenye cross. Yanga wanataka mtu ambaye anacheza ndani, anafanya movement nyingi. Ukimwangalia Augustine Okrah, mguu wake wa kushoto ni mchezaji ambaye ni rahisi kuweza kumtabiri ukimweka kwenye eneo la katikati. Movement zake ni rahisi kuweza kumtabiri, lakini akiwa anatokea pembeni ni ngumu sana kuweza kumtabiri, hususan akicheza kama inverted wings, kutokana kwamba ana uwezo wa kucut in, kuweza kucurve au anaweza akapiga cross. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akicheza pembeni anakuwa na uhatari zaidi kuliko akicheza kwenye eneo la katikati.
Sawa, Wilson Oruma, tuzungumze kwenye nidhamu ya Augustine kwa sababu wakati uko Simba alisha kusimamishwa akiwa na Mkude na ukaanza hizo sintofahamu za nidhamu na nini, mwishoni akaondoka Simba. Sasa anakuja Yanga. Nimeona kuna andiko lako pia uliandika ukiwa na wasiwasi na nidhamu ya mchezaji. Hauna shida na uwezo wake, unabaki kwenye nidhamu ya mchezaji. Je, Yanga ataweza?
Of course, Okrah ni muunganiko wa kasi, sio? Ana kasi, ana uwezo mzuri sana wa kupiga, ana uwezo mzuri sana kwenye dribbling, kwenye kudribble, maana kwenye kutembea na mpira. So kwa maana ya kipaji nchi hii hakuna mtu mwenye wasiwasi na uwezo wa Augustine Okrah.
Okra.
Umeelewa? Unajua hata kwa Ghana kwa namna ambavyo wanamzungumza na makubwa ambayo wameyafanya kule, hakuna mtu mwenye wasiwasi na kipaji cha Okrah.
Ndio.
Umeelewa? Shida ya Okrah ipo kichwani kwake. Umeelewa? Ghana wanachozungumza wanasema kama Okrah na kipaji alicho nacho, kama nidhamu yake ingekuwa nusu tu ya kipaji chake, asingekuwa Ghana mpaka sasa,
Angekuwa mbali.
pengine angekuwa Europe.
Aisha kwenda lakini Europe.
Ameenda amerudi, umeelewa?
Kichwani huko kichwani.
Amekwenda amerudi, kwa sababu kichwani kwake Hakuko sawa sawa. Sawa. Na kwenye football huwa tunazungumza kwamba football kwa 80% iko kichwani. Yaani 20% ndo zinasaidia kukamilisha 100% ya kiwango cha mchezaji. Unaelewa? Sasa nimeandika kile ule wasiwasi wangu kwa Okrah, na hapa kwa sababu nilikuwa naona mashabiki walikuwa wanauliza, mbona wakati ule wakati anaondoka, mbona hukuandika kuhusiana na nidhamu ya Okrah, unaandika leo? Hapa nilikuwa najaribu kuchambua vitu ambavyo niliviandika wakati Okrah anaondoka.
Ndio.
Uzuri tweet nimeipata na nitaipandisha tena.
Sawa.
Sawa, kuwaonyesha mashabiki kwamba sio tunazungumza sasa hivi. Hata wakati ule nilizungumza kuhusiana na discipline ya Augustine Okrah, na hii hasa ndo ambayo imesababisha maisha yake ndani ya Simba yakashindikana.
Yaani kwenye swala la discipline mimi nakuunga mkono. Nimetoa hapa kumbukumbu wakati Simba wanamchukua mechi yake ya mwisho Ghana, akamchukua mwamuzi.
Alipiga.
Alimpiga mwamuzi.
Na unajua Simba,
Sasa yani hilo kwenye swala la nidhamu, kitendo cha kumpiga mwamuzi unajua kwenye ligi ya nchi ni hatua kubwa sana unajua ya kinidhamu.
Na alifungiwa.
na unajua Simba wao wakati wana yes
Alifungiwa?
Akati anatoka kule alikuwa amefungiwa baada ya kupiga assistant referee.
alifungiwa. Yes. Na unajua Simba wanachokifanya sasa hivi Yanga ni kama tu kile ambacho walikifanya Simba wakati ule wanamsajili.
Yeah.
Unajua nidhamu yake walikuwa wanajua kwamba ni hamna kitu, lakini ni ile hope kwamba una hope kwamba anaweza akabadilika.
Hebu ngoja tuone.
Hebu ngoja tuone.
Na nilizungumza na kumbuka, umenikumbusha, nilizungumza na Ahmed kama nakumbuka, alisema tunambadilisha sisi.
Yes.
Tena alikuwa na confidence kabisa.
Yes. Yes.
Akasema mchezaji kwani kila siku ataishi hivyo tu? Yaani walikuwa na hiyo confidence kwamba watambadilisha.
Yes, unakumbuka?
No.
Unakumbuka vizuri sana. Walikuwa na uhakika kwamba wanaweza wakambadilisha, lakini Simba walichokuwa nafahamu ni kwamba umri wa Okrah so umri wa kuanza kumbadilisha mchezaji. Yaani wanasema mbwa mzee huwezi ukamfundisha mbinu mpya. So unaelewa?
Sasa viongozi wale wa Yanga Wilson wale wanajua mambo, unajua kina engineer wamekaa mpaka wameona huyu tumlete, makocha wamesema mleteni. Uone kwamba wana kitu wamekiona.
No, kitu kibaya ni kwamba kwenye football yetu tuna tabia za kwetu, tuna maisha ya kwetu. Bado tuna wasajili wachezaji kwa sababu ambazo sio sahihi. Bado tuna wasajili wachezaji kwa sababu nyingi ambazo sio za kimpira.
Ukiwa na maana
Let's say hasa watu wa Kariakoo. Yaani unamsajili mchezaji kwa sababu unajua huyu mchezaji hakuachana vizuri labda na timu ya upande wa pili.
fulani
Unaelewa? So sababu ya wewe kumsajili ni ili aje approve kwako, aje approve kwa wale waajili wake wa zamani kwamba hawakuwa sahihi kumwacha.
Basi hapo hapo tutakuja tu.